Niwapongeze Wizara ya Madini kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Niwapongeze wadau wote kwa kushirikiana na serikali na hatimaye leo tunakutana kuongea kwa pamoja ili tuweze kuwa na soko zuri ambalo kila mdau atafurahia, iwe serikali, iwe muuzaji, iwe mchimbaji mdogo, wote kwa pamoja tuweze kufurahia matunda ya kazi tunazozipata. Kwa hiyo niliona kwamba jambo hili linafanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na nyie mnajua Dar es Salaam ndo lango la Tanzania. Ndo lango kwa maana bandari kubwa ni Dar es Salaam, ndo lango kwa sababu airport kubwa ni Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ndo inaongoza kwa Tanzania kwa kuwa na shughuli nyingi za biashara, kiuchumi na inachangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nakubaliana nanyi, leo tuanze safari ya kuelekea Dubai na Dar es Salaam iwe Dubai. Na mimi nitakuwa nahodha mzuri wa kuendesha kuipeleka Dar es Salaam kuwa Dubai ya madini hapa Tanzania. Inawezekana. Tunavyo vitu vyote. Dubai wanatoa madini maeneo mbalimbali na zaidi Tanzania. Kwa hiyo inawezekana tukiiweka mazingira mazuri. Kwa hiyo ni matarajio yangu mkutano huu tutakaa tuone namna gani tupate mpango mkakati wa kutufikisha huko. Hatuwezi tukaa na maneno. Wataalamu mkae, washirikisheni wadau, tuweze kujua, je, tunaelewa Dubai inavyofanya kazi? Kipi tutakiazima kule? Tuwe na mpango mkakati ambao unatekelezeka kuanza hiyo safari. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na kiongozi wa shughuli za serikali mkoa wa Dar es Salaam niwe champion wa mkakati huo wa kuifanya Dar es Salaam. Na Dubai ya Dar es Salaam itawezekana kwa sababu wamachinga tumeshafanikiwa kuwapanga. Zoezi letu limeshafika 80% na ninaamini tutafanikiwa kwa sababu tuna nia nzuri, na Mheshimiwa Rais tumpongeze, amekuwa karibu kufuatilia zoezi hili kuona kwamba wanapangwa vizuri, sio kufukuzwa, kupangwa vizuri. Na viongozi wa machinga wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali, na nakubaliana na mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwamba awamu inayofuata ni kuwapanga wao. Swala sio kuwavuruga, kuwapanga. Na hili tuseme tu, wapo wapotoshaji, tunaambiwa kuna watu tunasema hiki na wenyewe wanasema hiki, lakini mwisho wa yote hatuna haja ya kumjibu kila mtu, ili mradi wanaopangwa vizuri ndio wanaofurahia na kutuunga mkono. Sisi hatupotezi muda kujibizana na watu wasioelewa mpango. Dar es Salaam oye! Mama Samia oye!